TV Nuru ya Uislamu inakuletea mwangaza wa dini yako.
ونستغفره ونستهديه ونعوذ بالله من شرور أنفسنا وسيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن سيدنا ونبينا محمدا عبده ورسوله صلى الله عليه وعلى آله وأصحابه ومن تمسك بسنته إلى يوم الدين وسلم تسليما كثيرا. أما بعد، من يطع الله ورسوله فقد رشد، ومن يعص الله ورسوله فقد غوى، ولا يضر إلا نفسه ولا يضر الله شيئا. Shukuriwe Allah subhanahu wa ta'ala, Mola mkarimu mwingi wa rehma, yeye ambaye tunamwabudu, tunamtaka msaada, tunamtaka msamaha, na kwake Mola wetu tujilinda na maovu ya nafsi zetu na matendo yetu. Aliongozwa naye hakuna yeyote aweze kumpotosha, na yeyote aliyeamua kukiuka kunako sheria yake Allah kisha akamwacha katika upotovu wake, hakuna yeyote anaweza kumuongoza. Hakuna pasipo kuabudiwa kwa haki na kweli isipokuwa Mungu mmoja peke yake, anamshirika kunako hilo, na Muhammadin sallallahu alaihi wasallam ni mja wake na mtume wake. Ya Rabbi, nakuomba sipeleke sala na amani kwa mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam, yeye na halize na sahaba zake kiram watakatifu na wote miongoni mwa waja wako wenye nia nzuri ya kufuata mafunzo sahihi ya Uislamu sawa na njia na mwenendo uliotuachia hadi siku ya mwisho. Mungu nakuomba tujalie tu miongoni mwa hao. Ndugu zangu Waislamu, kama kawaida, ninakuhusieni bila kuisahau nafsi yangu. Ni imani yangu kila mmoja anajua umri wake, kila mmoja anajua umri wake, kila mmoja anajua miaka yake. Ninakuhusia bila kuisahau nafsi yangu, jitahidi uchague siku moja, ima kwa wiki, hawa hata ikiwa ni mara moja kwa mwezi. Kama hujalifanya lifanye, ukae kando, ukae sehemu ambayo utakuwa peke yako, ukae sehemu ambayo hakuna binadamu yeyote anayekuona. Na kama utachagua iwe ni nyakati za usiku, tena usiku wa tatu wa mwisho, ima saa 8, ima saa 9, ima saa 10, ni bora zaidi. Jitahidi ukae kando, nia yako na madhumuni iwe ni kwamba unataka kuongea na Allah subhanahu wa ta'ala, unataka kujishtaki kwa Allah, unataka msaada wake Allah. Fanya kitu kama hicho, kitakusaidia katika maisha yako. Kaa chini ukatafakari, utizame una umri wa miaka mingapi. Mfano kwa wale wenye miaka 20 au 25, uko na miaka 25, ulibaleghe una miaka mingapi? Kwa lugha nyingine, ulianza kujiotea una miaka mingapi kama ni mtoto wa kiume, na kama ni mtoto wa kike ulianza kuingia msiku zako una miaka mingapi? Miaka 12, miaka 13, 15, unajua wewe. Itoe mwa ile miaka 25, utaona umri ambao umebakia nao, ambao ndio Mwenyezi Mungu anakuhesabia yuko thawabu na madhambi. Alafu jaribu urudishe akili yako nyuma, utafakari kwa kina, thawabu ipi ambayo unajivunia kama dhamana, kama kitu cha thamani, ikitokea ukafishwa, utaenda mbele ya Allah subhanahu wa ta'ala, unasema naenda kumwambia Mungu, hii ibada nilikuwa ninaifanya kwa ajili yako wewe, hakuna yeyote katika viumbe anailijua hilo au alikuwa ananiona ninapoitekeleza. Na kama utakuta hauna ibada ambayo unaitekelezaga, hakuna yeyote katika binadamu anakuona unaitekeleza au anajua unaitekelezaga, Lakini unaitekelezaga tu kwa ajili ya Allah subhanahu wa ta'ala. Kama unayo, mshukuru Mola wako, kwa sababu hiyo itakuwa imejawa na ikhlas, na hicho ndio alituamrisha Allah subhanahu wa ta'ala, wama umiru illa liyabudu llaha mukhlisina lahu ddin, hakuna mlichoamrishwa isipokuwa ni kumwabudu Allah subhanahu wa ta'ala peke yake bila kumshirikisha na chochote. Alkhalwat ma Allah, kukaa kando pamoja na Mwenyezi Mungu subhanahu wa ta'ala. Tunakaa vijiweni, tunakaa kwenye mipira, tunafuata mipira, tunakaa na wake zetu, tunakaa na familia zetu, lakini hatujautenga muda kila mmoja kukaa na Allah subhanahu wa ta'ala. Ndugu yangu Muislamu, na kuhusia bila kusahau nafsi yangu, wallahi thumma wallahi, ukifanya hicho ukakaa sehemu peke yako, hakuna anayekuona katika viumbe isipokuwa Muumba, ukakumbuka yale ambayo unamkosea Mwenyezi Mungu, ima katika mapungufu kunako kushukuru neema zake kwako, au kunako madhambi katika kukufuru neema zake kwako unayofanya, au ukakumbuka yale yanayotendwa na binadamu kama wewe unayoyajua, unayoyaona katika makubwa, lakini Allah subhanahu wa ta'ala bado hajateremsha adhabu na yanatendeka kwa muda mrefu. Allah akakujalia katika kukumbuka hayo, na unakumbuka uwezo wake Mwenyezi Mungu wa kuwa kila kinachotendeka mbinguni na ardhini anakiona, anakijua. Unakumbuka kwamba ana nguvu, ni jabari, hashindwi, na akiamua anaweza katuadhibu kwa hayo yanayofanywa na wengine au kwa hayo tunayofanya sisi kama binadamu katika makubwa. Katika kutafakari yote hayo, nafsi yako ikaingia uoga, imani yako ikapanda, Allah akakujalia machozi yakatoka kwenye macho yako bila kujiliza, ukalia, uko sehemu ya kando, Mungu anakuona. Wallahi thumma wallahi, anasema mtume wetu Muhammad sallallahu alayhi wasallam, la yaliju nnar man baka min khashyati llah, la yaliju nnar, hatoingia motoni. Allah, tunakuomba tutenge mbali na moto wa Jahannam, Allahumma amin. Hatoingia motoni yeyote atakayelia kwa kumwogopa Mwenyezi Mungu subhanahu wa ta'ala. Kwenye hadithi nyingine ambayo ni maarufu kwa wengi miongoni mwa wale wanaofuata madarasa na hasa wasomi wa dini, Mtume alisema sab'atun yudhilluhumullahu fi dhillihi yawma la dhilla illa dhilluhu, watu wa aina saba, Mungu atujalie tu miongoni mwao ya Rabbul Alamin, Allahumma amin, ambao siku hiyo anayojua Allah, siku ya Kiyama, watakuwa chini ya kivuli chake Allah, siku ambayo patakuwa hakuna kivuli chochote isipokuwa kivuli atakuwa amekiumba Mungu siku hiyo kwa malengo haswa ya kuwafunika hao watu wa aina saba. Akawataja mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam, wa dhakara min, akataja mtume miongoni mwa hao watu saba, akasema mtume, wa rajulun dhakara Allaha khaliyan fafadat aina, wa rajulun, na muislamu wa kike au wa kiume atakayemkumbuka Allah subhanahu wa ta'ala, akakumbuka uwezo wake Allah subhanahu wa ta'ala, akakumbuka makosa yanayofanywa katika ummati Muhammadin sallallahu alaihi wasallam, makosa ambayo nyumati zilizotangulia yalifanywa kama hayo yanayofanywa katika umma, kama kosa la liwat, wanamume kwa wanamume kuingiliana, wanamume kuwaingilia wanawake kinyume na maumbile, yalifanyika kwenye kaumu Lut. Mungu akawaangamiza watu wa Lut. Leo yanafanyika katika ummati Muhammad sallallahu alaihi wasallam, katika nchi hizo ambazo zinasema zimeendelea, wanamume na wanamume wanafunga ndoa. Lakini leo sisi Mungu hajatuangamiza, lakini wale Mungu aliwaangamiza, na ni Mungu yule yule na ni kosa lile lile, lakini sisi hatujaangamizwa. Nafsi yako ikaingia uoga, ukahofia labda inaweza kutokea wakati fulani maangamizo yakawepo. Fafadat aina, kisha machozi yakakutoka kwenye macho. Mtume anasema malipo yako utakuwa chini ya hicho kivuli cha Allah hiyo siku kwenye uwanja wa hisabu, ambapo patakuwa hakuna kivuli kingine isipokuwa hicho ambacho Mungu amekiumba haswa kwa kuwafunika watu wa aina saba. Ndugu zangu Waislamu, haya maisha tunaishi ni mafupi. Wallahi thumma wallahi, hatutaishi miaka 200, hatutaishi miaka 120. Si ajabu miongoni mwetu yawezekana wako wale Mungu mwenyewe anajua, pengine huyu mwaka hawataumaliza, lakini maisha tutaishi ndani ya udongo, ndani ya ardhi, ndani ya kaburi. Sina shaka yatakuwa ni marefu kuliko maisha tumeishi duniani. Hatuna uchamungu wa zaidi ya mtume na maswahaba. Eti wewe na mimi tukifa ndio kiama kifike? Kama mtume na maswahaba wana zaidi ya miaka elfu na mia ngapi wako ndani ya udongo, si ajabu na sisi tutakaa miaka pale, na hakuna kiumbe yoyote atakuwa anatujua wala anatukumbuka. Kama kwenye mgongo wa ardhi aliwahi kupita yeko mtu anaitwa fulani na fulani na fulani na fulani, hakuna. Lakini Mungu aliyotuumba Allah subhanahu wa ta'ala, wallahi atakuwa anatujua na atakuwa anajua wapi katika udongo sehemu ambayo tupo, na maisha ya pale tunayaandaa kwa muda huyo ambao tuko duniani. Ukiharibu kwa haya maisha yako mafupi, utaenda kuipata adhabu kwa muda mrefu pale. Ninakuhusia ndugu yangu, bila kuisahau nafsi yangu, maisha tunaishi ni mafupi sana, hayahitaji kupoteza muda kwa kufuatilia maisha ya wenzako, kwa kuwafuatilia mipango ya wenzako. Jihimize ufocus sana kunako maisha yako na kunako ibada yako, kwa sababu utakufa peke yako, na ndani ya mwanandani hautaenda na mwenzako, na ndani ya mwanandani utakaa peke yako, na utaulizwa na wale malaika ukiwa peke yako. Na siku ya Kiyama mbele ya Mola wa ulimwengu utasimama ukiwa peke yako. Hautoivuka hiyo siku, hautofaulu illa man ata Allaha biqalbin salim, isipokuwa kama utakuja pale mbele ya Mungu ukiwa na moyo msafi. Na moyo msafi ni moyo ambao utakuja mbele ya Allah hauna shirki yoyote, ni moyo ambao utakuja mbele ya Allah hauna bid'a yoyote ulitekeleza, ni moyo ambao utakuja mbele ya Allah hauna kabairi dhunub, hauna dhambi yoyote kubwa katika yale makubwa yanayoangamiza. Ndugu yangu, ninakuhusia, maisha mafupi tunayoishi yasikupelekei ukawa na bifu na wenzako. Acha atakayekuchukia akuchukie, lakini jifunze uwe na roho nzuri na nia nzuri kwa kila kiumbe. Inna Allaha la yanzuru ila suwarikum wala ila ajsamikum walakin yanzuru ila qulubikum wa a'malikum. Anasema Mtume wetu Muhammadin sallallahu alaihi wasallam, Allah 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 anapokuhesabieni nyinyi waja, la yanzuru ila suwarikum, Mungu akutizameni kwenye nyuso zenu, eti mmependeza, eti uko bogar, eti umeumbwa vizuri, ili akupe thawabu nyingi, na huyu hana mvuto ampe thawabu ndogo au ampe madhambi. Mungu atizami sura zetu, wala ajsamikum, wa fi riwaya wala ajsadikum, wala Mungu hakutizameni kwenye miili yenu eti mmevaa vizuri au umekula bodi uko sawa. Walakin yanzur ila qulubikum, Lakini Mungu anatizama ndani ya nyoyo zenu. Binadamu, maisha tunaishi, tunahukumiana sote, ule ni mcha Mungu, ule ni mpole, ule ni mkarimu, ule ni mkaidi, ule ni mjeuri, ule ni mkabila, yule anajivuna, yule anajinyanyua. Sote tunahukumiana kwa kutizamana uwinje, lakini Allah anatuhukumu kwa kutizama ndani. Jinyanyue utakavyojinyanyua, jifanye uko mfaswaha utakavyojifanya uko mfaswaha, danganya utakavyodanganya. Wallahi, ninakuhusia, Mwenyezi Mungu hadanganyi, Mwenyezi Mungu hasondekwi, Mwenyezi Mungu anatujua zaidi ya jinsi tunavyojijua. Jihimize sana moyo wako uweke uwe msafi, kwa sababu ndio anachunguza Allah, aone nia yako, aone makusudio yako, aone hicho unachokifanya kweli unakifanya kwa ajili yake. Kisha baada ya hapo Mtume anasema wa amalikum, kisha ndio anatazama na matendo. Hiyo sala unayosali, unaisali kama alivyokufunza Mtume, unaisali kama jinsi sheria ya dini inavyokuelekeza, au unaisali kama unavyotaka wewe? Kama ni hili la pili, unasali kama unavyotaka wewe, Mungu haipokei. Ndugu zangu Waislamu, tutizame kila mmoja nafsi yake. Mmoja miongoni mwa wanachooni alitoa mfano ambao kwa kila mwenye akili akiutafakari atapata mafunzo. Akasema ya kwamba unapokuwa uko sehemu ya peke yako, malengo umechagua ili uongee na Allah subhanahu wa ta'ala, umuombe Mwenyezi Mungu unachotaka kumwomba kwa sababu una mazito. Lakini kabla ya kumuomba ukajiandaa, ukaandaa nguo yako nzuri utakayoivaa, kwa sababu unaenda kukutana na Malikul Mulk, mfalme wa wafalme. Kama vile duniani ukienda kukutana na kiongozi hautaenda na nguo ya kazi. Sasa unaenda kukutana na Mola wa ulimwengu, ukaandaa nguo yako safi, ukaamka usiku pengine ukakoga, ukapaka mafuta yako mazuri, ukapaka mafuta uzuri, baada ya kuwa umechukua udhu, alafu ukatanguliza kusali rakaa mbili ukiwa sehemu hakuna mtu anakuona. Nia na madhumuni unahitaji msaada wake Allah. Shekhe akatoa mfano akasema, rakaa unazotakiwa uzisali mbili, mfumo wake, kokota akili yako ujichukue kama vile ni siku ya Kiyama, tayari hesabu imekwisha, alafu tumebakia kwenye mtihani wa mwisho wa kupita kwenye sirat. Allah tuwekee pesi sote, Allahumma amin. Alafu unapita kwenye sirat, umefika kwenye sirat katikati, mbele yako kule mwisho, yani baada ya kuvuka sirat, kama utajaliwa kuivuka, unainua macho huko katikati kwenye sirat, unauona ni mlango wa pepo. Yani nikijaliwa kuivuka pale naingia peponi. Kisha unatizama chini kama alivyotufunza Mtume, unayaona ni mashimo ya Jahannam, mashimo ya moto. Yani ukidondoka unaangukia wapi? Motoni. Uko na yumba, unatetemeka. Maana sirat kama alivyosema Mtume ni njia nyembamba sana, mbele pepo, chini moto. Alafu unainua kichwa hivi, unaiona ni arshi yake Allah subhanahu wa ta'ala. Mungu ndiye yuko juu yako. Kisha uoga na kuingia, unapogeuka huku nyuma unamwona ni shaitani Iblis lanatullah alayhi, njoo yuko anakufuata, anakuambia changanya utupishe na si tupite, maana njia ni hiyo moja, maliza utupishe. Na wewe unaona ukipiga paa hapo, ukidondoka ni motoni, na uwezo wa kufika kule peponi huna, labda kuwezeshe Mungu. Unainua macho kutafuta msaada kule, unamuona Allah anakutizama, alafu nyuma Ibilisi anakusukuma, Alafu ukiangalia kulia unamuona ni malaika, na yeye anakuuliza anakuambia piga tambo upishe wengine. Ukiangalia kushoto unamuona pia ni malaika, anakuambia piga tambo upishe mwingine. Alafu unajibu unasema kwamba nashindwa kunyanyua mguu, kila ukitaka unyanyue mguu unashindwa. Kisha hawa malaika wawili wanakuambia ili ufike, ili uokoke hapo, unatakiwa hapo hapo ulipo usali rakaa zako mbili. Ndio mtihani wa mwisho kwenye huyu uhai wako wa hapo. Ukizisali kwa ikhlasi ya sawasawa, utavuka hapo na utaingia peponi. Na ukizisali kama ulivyokuwa unazisali duniani na fikra nyingi nyingi, utaanguka katika moto wa Jahannam. Kila mmoja apime hizo rakaa mbili utakavyozisali, utazisali kwa mfumo upi? Utazisali kwa uzito gani? Utazisali kwa unyenyekevu gani? Na ndio zinatakiwa unapotaka kuongea na Mungu usiku. Chukua kama nikimaliza kusali hizi ndo nakufa, hizi ndio ibada yangu ya mwisho, ili usali ukiwa na ikhlasi ya sawasawa, alafu muombe Allah subhanahu wa ta'ala akupe mwisho uliokuwa mwema. Ndugu yangu, ninakuhusia bila kuisahau nafsi yangu, wallahi afya isikudanganye. Kifo hakichukui wagonjwa tu, hata wazima wa afya kinawachukua. Cheo kisikudanganye. Kifo hakichukui makabwela tu, hata viongozi kinawachukua. Uwezo usikudanganye wa mali. Kifo hakiwachukui maskini tu, hata matajiri kinawachukua. Kuwa na familia kubwa kusikudanganye. Wako wengi wanakufa wanajikuta wanazikwa mbali ya familia zao, na pengine wanazikwa na watu wasiowajua. Allah amesema kweli, wala tadri nafsun madha taksibu ghada wala tadri nafsun bi ayi ardhin tamut inna Allaha alimun khabir. Wala tadri nafsun madha taksibu ghada, binadamu yeyote hajui kipi atatenda kesho. Nafsi ya binadamu haijui kesho itatenda nini. Hata umepangilia programu zako, unaweza ukaamka zikabadilika. Wala tadri nafsun bi ayi ardhin tamut, hakuna binadamu anajua atakapofia. Unaweza ukaandaa kaburi lako Mbanda, ukafia Dar es Salaam au ukafia India au ukafia mbali, hata maiti yako isionekane. Lakini Allah, inna Allaha alimun khabir, lakini Mwenyezi Mungu ana elimu tosha ya kila kile tutakachotenda kesho, kesho kutu, wiki ijayo, mwezi ujao, mwaka ujao, kwa atakuwa hai tena, na habari tosha ya wapi tutafia. Tujenge urafiki na Allah. Allah akikupenda unakuwa umemaliza, na Allah akikuchukia utakuwa umeipata hasara. Na Allah ameahidi katika hadithi al-Qudsi, anasema la yazalu abdi yataqarrabu alayya bin nawafil hatta uhibba. Allah anasema mja ili nimpende atazidisha juhudi ya kutekeleza sunna, yale ambayo sio wajibu katika dini, mpaka pale nitampenda. Kwa hiyo ukitaka mapenzi yake Allah, zidisha sana sunna, sawa za sala, sawa za swaumu, sawa za dhikri, sunna za ibada ya aina yote, uwe mbele sana, utapata mapenzi yake Allah subhanahu wa ta'ala. Ucha Mungu tunao sote ni mdogo sana, na matokeo yake kwa sababu ya ucha Mungu wetu mdogo, hata mwenzako akikufitini kwa kijicho kinakugusa. Kumbe tunahitaji msaada wake Allah peke yake, maana Mungu akitulinda tutafanikisha. Tekeleza sana hilo na kuhusia. Nikimalizia usia wangu kwa wale ambao ni wanamume, kwa wale ambao wameshabaligh, jipangeni, msikosi kuwa mnasali sala alfajiri kwa jamaa. Wallahi nakuhusia, ameahidi Mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam, anasema man salla salata alfajri fi jamaati fahuwa fi dhimmati llah, atakayesali sala ya alfajiri kwa jamaa, huyo Anakuwa chini ya ulinzi wa Allah subhanahu wa ta'ala siku nzima mpaka alfajiri nyingine. Mungu anakulinda. Ukilindwa na Mungu utafikiwa na nini? Wallahi. Tutafute ulinzi wake Mwenyezi Mungu subhanahu wa ta'ala. Leo ulimwengu tunaishi, mtu anaweza kukufitini bure tu biduni sababu, bila sababu yoyote akakuchukia, akakufitini, akakutakia mabaya, na pengine hata usijui nani na nani wanakufitini. So fitina ziko nyingi sana. Kuna watu ambao wanatamani ufe wewe leo wafurahi, wallahi wako. Na hakuna binadamu anapendwa na watu wote. Hata mtume alikutokea, halitatokea kwako na mimi, hasha lillah. Lakini ukipendwa na Allah unakuwa umemaliza, na ukipata mapenzi ya wazazi wako wawili unakuwa pia umemaliza, kwa sababu ni katika watu watatu ambao maombi yao na dua zao hazirudii. Da'watul walidi liwaladihi, dua ambayo mzazi anamwombea mwanaye. Kama una umoja au wawili, hata akiwa sio Muislamu, una shida zako, nenda kuombea dua. Wale vijana ambao bado mna wazazi, kama ni baba kama ni mama, tumia hiyo fursa, wallahi tumia hiyo fursa. Acha kupoteza hela eti unaenda kwa mwalimu fulani na mwalimu fulani, nenda kwa mzazi wako akuridhie tu, akuombee. Akikuridhia na Mungu anakuridhia. Kasema Mtume Muhammad, ridha Allahi fi ridha alwalidain wa sakhatuhu fi sakhatihima, radhi za Mungu kwako ni pale utaridhiwa na wazazi wako, na hasira zake Mungu kwako ni pale wazazi wako watakuchukia. Nadhani wako watu mmekuwa nao mnawajua, ukiwaona unamuona kama ni chizi, akili haiko sawa. Na wakati mwingine ukiuliza huyu aliwahi kuvuta bangi, alikuwa mlevi, wanakwambia hapana, lakini alitolewa radhi na wazazi wake. Kikosa radhi ya mzazi tayari unaharibika. Allah tujalie tupate radhi za wazazi wetu.
Amin.
Allah ajalie watoto wetu waweze kuwa ni viburudisho kwenye macho yetu. Allah atulindie familia zetu. Allah atulindie Uislamu wetu. Allah atulindie tauhidi yetu. Allah atujalie umoja na mshikamano kati yetu. Allah atupe sote mwisho uliokuwa mwema. Allah atujalie pepo ya Firdausi ndio mafikio yetu. Allahumma amin, amin, amin. Ndugu zangu Waislamu,